Katika siku nimeenjoy leo man. Ulivyonenepa. Uboya anajitahidi kugharamia man. Vipi? Wewe ovena sasa hivi man. Ai.
Una maana gani kusema mimi ni open?
Elisa. Joto man. Yaani kama unajichochea na kuni man. Ai. Oya, wa moto. Siwezi kukuacha man. Wewe na mwanangu.
Mume wangu. Mume wangu. Yes, baby, nakuja.
Oya, sikia. Acha uoga. Hapo inabidi ajue mimi ndio baba wa mtoto. Hatuna namna maana kashatufumania.
Unasemaje wewe? Baba mtoto kivipi? Ruta. Nilikwambia wewe siri. Unataka kunisikiliza. Sasa nisikilize Ruta. Please. Siku ukijaribu kuivunja ndoa yangu, nitakuvunjia ukimya. Nitakula na sahani moja. Tafadhali. Yes, baby. Tafadhali. Ruta, naomba usitie mdomo kwa mume wangu hata kidogo. Usitie doa kwenye ndoa yangu. Ruta, inatosha. Ushanichezea, ulishaniharibu, inatosha. Usiingie kwenye ndoa yangu.
Wewe mwenyewe umeenjoy man.
Sina nilichokinjoi chochote kwenye maisha yako, wala hapa hakuna, bali imenibidi nifanye hivyo.
Oya man, mimi nimeenjoy man.
Yes. Dakika 5 utoke nje na useme ulikuja kunisaidia kitanda.
Sasa
Baby, mbona umechelewa kurudi? Baby, kiukweli nimekumisi sana. Yaani sasa hapa nikasema mpenzi wangu sana kuja. Ngoja nivae nijiandae nimsubiri. Yaani sikutaka kabisa kukusumbua.
Na uko sexy.
Yeah, I'm ready.
Haya mapenzi moto sana. Si unaogopa nini? Oya, mpaka nipate mwanangu man. Hizo fala man. Oya, mimi nipige show afu apewe mtoto mwingine wewe kuweza man. Leo kwanza kwa.
Nani uko chumbani?
Chumbani kuna kakangu Ruta. Alikuja kunitengenezea kitanda maana kimedondoka ghafla. Kitanda.
Ruta yupo. Alafu nimemisi kweli.
Alikuja kutengeneza kitanda maana kitanda kinasumbua sana, nishangaa.
Kitanda kimefanyaje? Ruta, vipi ndugu yangu?
Salama sana shemeji man.
Sasa Ruta, hivi na wewe dada yako unajua anapenda kukudhalilisha. Yaani wewe amekosa mafundi kote huko, yaani wewe ndo katengeneza kitanda.
Ni ndugu yangu.
Si unajua mwenye dada akosi shemeji man. Inanibidi tu nifanye kazi anayotaka dada yangu kwa ajili yako man. Unajua ukimuoa dada yangu, sasa unajua mjomba ni mama.
Shem bwana wewe bwana. Wewe unajua shemeji yangu wa ukweli. Au shilingi ngapi? 1 2 3 50,000 na kutosha.
Baby,
Ni nyingi.
mbona nyingi sana.
Hebu acha Ruta. Ngoja. Hiyo katumie tu. Hii tena utafanya nauli.
Shemeji, Mungu akubariki sana.
Amina.
Wewe ni shemeji na nusu. Na nusu yake anaijazia dada yangu. Dada man, mimi acha niende man.
Ruta una maneno.
Hamna man. Umemnenemesha dada man.
Unapendana na Ruta?
Tunapendana nanga.
Sema leo. Twende chumbani bwana, mimi nimechoka.
Lakini baby, Simba wanacheza.
Haya, mbona hujaniambia nikupe hela ya mkate?
Nijua tu ngoja kuambia baadaye.
Hamna shida, wewe ni mke wangu bwana. Tuko siku zote, twende tukalale tu, hamna tatizo.
तू ही दिखा जो भी हो कल, तू मेरे साथ हो, यही है मेरी दुआ, मेरा जुनून। The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास।
Shemeji,
Abe,
unajua nakuheshimu sana wewe, na ndio maana nimeishi na wewe hapa japo ni siku chache, lakini hakukuwa na ugomvi wa aina yoyote kati yangu mimi na wewe. Pia shemeji, nadhani unaona kwamba dada yako hapa hayupo. Sasa naona itakuwa sio heshima kwa wewe kuendelea kubaki na mimi hapa. Naona ni vema tu ungeweza kumfuata dada yako huko nyumbani kwenu aliko.
yaani shemeji, unataka niondoke ili uoe mwanamke mwingine? Hii haiwezekani kabisa shemeji.
Emi, shemeji yangu, sina maana hiyo, ila nahitaji nibaki peke yangu ili nipumzishe akili yangu kwa pigo nililopata kutoka kwa dada yako. Hapa kiukweli nimeishiwa pawa, naomba tu nibaki mwenyewe.
Sasa shemeji, huo ugomvi wako wewe na dada mimi unanihusu nini? Mimi sijagombana na wewe. Wewe niache nikae zangu. Hebu angalia, huu ndo msimu wa kilimo nyumbani. Alafu nirudi nianze mambo ya kulima niote sugu. Shemeji, niangalie rangi yangu. Nang'ae, alafu nirudi kijijini. Shemu hiyo hapana.
Okay, sawa. Na hii tunaweka kama ahadi mimi na wewe. Kipindi tu cha kilimo kikipita, utaenda nyumbani kwenu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Udugu wangu, upole ukizidi sana inakuwa ni shida. Tena inakuwa ni dharau kubwa. Hivi unajua mume wako anachokufanyia? Siku ile ambapo nilipokuja hapa na kanitolea mbovu. Huwezi amini. Alikuja mwanamke ambaye aliyezaa naye. Tena alituchamba vipi? Na ambaye akatuzimia mpaka TV. Anajigamba anasema TV ya mtoto wake. Shogangu, ninajua kabisa upole ulionao huwezi kufanya jambo. I know. Huwezi kupata mtoto. Lakini sio tija kusema kwamba ukalie kimya hili jambo.
Abi, hayo ndo nayopitia mimi kwenye ndoa yangu. Nitafanya nini mimi?
Shoga, kwenye hili natakiwa usimame. Tena usimame imara, uonyeshe mwanamke wako. Onyesha wanamke wako. Weka upole pembeni. Simama na huyo mwanaume, kwa sababu kama ukiwa mpole kiasi hicho hatakudharau. Hata kama Mungu hajakupa mtoto kwa wakati huu, lakini si sababu. Shoga, kwa hili mimi mwenyewe binafsi limeniumiza sana, na siwezi kuendelea kulichekea kuona rafiki yangu wewe unaumizwa. Sasa basi, kwa hili kuna kila sababu ya wewe kufanya jambo.
Jambo? Jambo gani hilo Abi?
Sijapenda. Unanitangazia kwamba mimi mbea?
Oya man, show zangu umezionaje? Afu mwanangu unanipigia chapu unaona kabisa man.
Mimi naona kila kitu.
Oya man. Usije kaenda kunitangaza kwa mizimu wenzio man. Sema nini man? Mi pale sijatumia karanga wala chochote man. Ile oya, ile shughuli yangu wenyewe man. Oya man. Sema nini? Punguza kunipigia chabo man. Unaweza kunitangaza kwa mizimu wenzako. Oya. Oya, mzimu kaelewa show zangu nini man? Oya, acha wivu man. Vile vitu vya watoto wa Mbeya man. Havipatikani ovyo man. Umemind man. Sema mwanangu mzimu punguza chabo man. Akaenjoy na show zangu. Mzimu kaenjoy na show zangu man. Oya, nakamia man. Sile.
Safina. Kulikoni? Maana muda mrefu sana hujafika pa kwangu. Haya. Leo kunani tena?
Magumbwa bwana. Mimi nimekuja hapa kukupa hongera.
Hongera?
Ndio.
Hongera ya nini tena?
Yaani mama Gumbwa bwana. Kwa hata kuniambia kama ufahamu kabisa kwa mwanao Gumbwa kaoa. Yaani hamjataka damu iende mbali. Mmepiga pale pale kwenye mshono. Yaani ni mmefanya vice versa. Kaondoka dada mtu, haja mdogo mtu. Ewe mama wewe. Basi mimi ndo kilicholeta hapa nje kukupa hongera.
We. Gumbo kaoa? Ina maana Gumbo anathubutu kuoa bila mimi mamake mzazi kujua? Sitaki kuamini macho yangu. Na hicho kitu sio kweli kabisa.
Hivi Magumbo, mwanamke na mwanaume wakikaa chumba hiki alafu sida mmoja, unategemea nini? Sawa mamangu. Ila mamangu, tarajia tu kupata mjukuu. Sina mengi, ni hayo tu, kwaheri.
Hii sasa ni aibu. Yaani Gumbo anathubutu kuoa bila mimi kujua kweli? Ina maana ameshakuwa mtu mzima sasa hivi, anajichukulia madaraka anavyotaka yeye. Sitaki kuamini. Ila acha inyeshe tuone panapovuja.
Nisikilize. Kesho tutaenda sehemu. Lakini hakikisha utakapofika usije ukanitia aibu. Na mtakapomalizana na huko, hakikisha unarudi nyumbani mapema. Kwa sababu ninajua kichwa cha Hamida kilivyo.
Sawa madam. Mimi nimekuelewa. Ondoa shaka kwa hilo. Ila itakuwa saa ngapi?
Nitakwambia.
Sawa.
Ila jiandae tu kwa hilo.
Haya.
Yaani wewe ulivyokuwa mjinga na mpumbavu, huna akili. Nilikwambia nakuchukia. Sitaki hayo maneno yako, lakini bado umeenda kumwambia dada kwa unataka kunioa mimi.
Epi,
Kwani kuna tatizo gani mimi nikimwambia dada yako juu ya hisia zangu juu yako?
Nishakwambia sitaki. Sihitaji. Sijui kama unaelewa. Na ukome. Ukikutana na dada ongea mambo yanayokuhusu wewe. Sitaki kuongea kunihusu mimi. Nahisi umenielewa.
Lakini Happy, fanya hivyo.
Kaa mbali na mimi.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी, मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki.
Hivi Gumbwa, una akili gani wewe? Eh? Hivi unathubutu kumfukuza mke wako wakati unajua kama yule pale ni mjamzito? Eh? Eti kwa kusikiliza maneno ya watu.
Vipi kama ningeendelea kulea mimba ambayo sio ya kwangu? Ina maana ningekuwa naudanganya moyo wangu, pia ningekuwa kudanganya na wewe pia.
Unajua kabisa mimi ni kiasi gani ninavyopenda mjukuu. Leo hii umediriki kumfukuza mke wako ndani. Na isitoshe marehemu kakako Gilbert amefariki, hata mjukuu hajaniachia. Mimi mjukuu ninayemtegemea ni kutoka kwako Gumbwa.
Mama, naelewa hilo kwamba unapenda sana mjukuu. Niangalie macho yangu. Hivi unadhani mimi sihitaji mtoto? Mimi mwenyewe na uhitaji wa kuwa na mtoto. Nahitaji kuitwa baba. Naweza vipi kukataa mtoto? Sidhani kama mimi ningeweza kukataa mtoto, lakini nilimkuta mke wangu alikuwa na mwanamume wake na anazungumzia ile mimba kwamba si ya kwangu.
Gumbwa, tambua kwamba yule pale ni mke wako, tena ni mke wako wa ndoa kabisa. Kwa hiyo kama ni mke wako wa ndoa, hauwezi ukakataa ujauzito na kusema kwamba ujauzito sio wa kwako. Hivi hiyo inaingia akilini Gumbo? Gumbo, naomba unisikilize. Tena naomba usichezee akili yangu. Naona kama unanichanganya changanya tu hapa. Kuna vitu ambavyo unavificha. Je, yule shemeji yako pale anafanya nini pale ndani? Mpaka leo yuko pale ndani kwako, anafanya nini? Hapa kuna kitu. Sasa nataka umrudishe mkeo arudi nyumbani.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe.
Udugu, nimekuletea huyu mtu wako hapa kwa sababu ulisema una shida naye. Sihitaji nisikie mnazungumza nini au kinachoendelea kitu gani. Mimi hapa na mambo mengi ya kufanya. Kuna sehemu napitia, acha nikuache naye. Ruta, hakikisha unamaliza mazungumzo mapema ili wahi nyumbani, kwa sababu Hamida simwamini hata kidogo. Maana yeye anaweza kaondoka nyumbani akafanya mambo yake. Sawa?
Haina noma mama.
Ruta, yale maneno ulioniambia yote ni ya kweli. Mimi changamoto yangu kubwa mtoto. Kwa hiyo nahitaji msaada wako. Kuna pesa nitakupatia, ila iwe siri yako mimi na wewe, usimwambie mtu yoyote. Nafanya hivi ili kuthibitisha kwamba yale ulioniambia ni kweli au ni uongo.
Haina noma.
Nimekuja kusikiliza Magumbwa.
Karibu sana mwanangu Safina. Mimi nimekuita Safina. Naomba unisikilize kwa makini mwanangu. Nilikuwa na ombi moja. Kwanza nilikuwa naomba siku hiyo tulikuja tukazungumza, kama kuna jambo nimekukwaza, nimekukosea mwanangu, naomba unisamehe kwa sababu na mimi pia ni binadamu.
Yaani Magumbwa, haujanikosea chochote mpaka nakuja hapa. Yaani hakuna watu wanaonikosea. Kwa hiyo mimi nakusikiliza.
Sawa? Yaani nimefurahi kusikia hivyo. Alafu hata hivyo, kitu nilichokuitia kikubwa mno kuhusu ile issue tuliongea siku ile, mimi na wewe. Naomba tena na kuomba Safina mwanangu, nipo chini ya miguu yako mama. Naomba iwe siri baina yangu mimi na wewe. Usimweleze mtu yoyote, maana hii ni aibu, tena aibu kubwa. Usinivue nguo mwanangu Safina.
Ila ni kweli mama yangu, zile habari ni za fezea. Na mimi mama yangu nimekuheshimu sana mpaka nipo hapa na kusikiliza. Alafu toka siku ile mimi sijanyanyua mguu wangu kwenda popote. Ni mimi na ndani kwetu tu. Kwa hiyo mama yangu, yataishia hapa hapa. Hivi Magumbwa, kwa unavyoniona mimi kabisa, unavyoniona Safina mimi, ni wa kusambaza maneno kwa watu kweli? Yaani Magumbwa, hata usijali mamangu. Zile habari ni za fezea, ni za fezea kweli kweli. Si uongo. Ni ya ukweli kabisa uliyozungumza. Sasa mimi nakuambia, hii ni siri baina yangu mimi na wewe. Hutoyasikia kwa mtu aina yoyote mimi nikiyazungumza. Au kuna jengine mamangu?
Safina, sitaki kuamini masikio yangu. Yaani nimefurahi kwa kauli zako ulizoniambia sasa hivi. Naomba unistiri mwanangu. Unistiri. Usinivue nguo mama. Hii ni fedheha kubwa kwenye familia yangu. Sawa mwanangu?
Yaani usijali kabisa, kuwa na amani, kula ugali ukushuke mamangu. Yaani hiyo ni siri ya mimi na wewe pamoja na Gumbwa na yule mke wake mwingine.
Sio mke wake bwana Safina. Yule shemeji yake.
Ah, mdomo huo. Si unajua tena shuga yangu lime una hata mfupa.
Haya bwana, nashukuru.
Haya, na mimi nikuache Magumbwa. Nimesahau kama yule ni shemeji yake.
Kwanza nikushukuru Ruta, yaani sina cha kuelezea sana, ila niseme asante, nashukuru sana. Sasa inatakiwa iwe siri yangu mimi na wewe, sawa eh? Alafu nilikuwa siku za hatari, kwa hiyo najiangalizia angalizia, alafu mimi nitakujulisha kila kitu, sawa eh? Si unajua mume wangu amesafiri eh? Na mdogo wangu nimemtuma dukani haraka haraka kwa ajili yako. Kwa hiyo hela yako nishakuwekea kwenye simu, utaiona.
Nisikilize. Unajua mimi na mavitu mengi sana man. Mautundu, manyama nyama man. Maudamvudamu ya mahaba na mapenzi man. Kwa hiyo ukinishukuru sana utachoka wewe man. Napo mwanzo tu.
Itakuwa uvae basi nguo ufanye haraka haraka ili uondoke, sawa eh?
Ah, usijali. Ila mimi nakuomba Usije ukamwambia yule madam bosi wangu. Si unajua hivi vitu adimu. Najua huo mkamio man. Mkamio huu wa dunia. Hujai kupata kokote. Hata jamaa yako najua hata hapa afiki man. Usijali.
Nimefanya hivi kwa sababu nina shida na mtoto kwa ajili ya ndoa yangu Ruta. Kwa hiyo mimi nakuomba please, naomba tu uniheshimu na mimi nitakuheshimu. Asijue mtu yoyote siri yetu, sawa? Na hata bosi wako mimi sitamwambia, na wewe pia naomba usimwambie.
Ah, oh, usijali man. Nipatie nguo zangu hizo. Jamaa anakwama wapi man? Mtoto mzuri huyu. Shindaje kusheni nitaka kupa mimba man. Kijisikia tena. Milango iko wazi. Ujue ndondo. Nazizingatia sana. Unajua kazi ya ulinzi nao ndondo kutokea adimu man. Basi madam.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe.
Shemeji, shemeji, shemeji,
Kuna shida gani usiku wote unaniamsha shemeji?
shem, samahani. Hivi dada alikwambiaga miaka yangu?
Hakuniambia.
Mimi na miaka 19 sasa hivi.
Sawa. Basi usiku mwema.
Shem,
Shemeji. Nini mbona ulali huku wewe?
mimi ni mkubwa seti, naweza kufanya chochote.
Lala huku bado mdogo sawa.
Yaani wewe kijana ni mchafu. Sikujua kama ni malaya kiasi hicho wewe. Ruta, ni uchafu gani uliokuwa unafanya na rafiki yangu?
Nimefanya nini madam?
Kuanzia leo, rafiki yangu yeyote akija hapa ni marufuku kuwa na mazoea naye. Sikujua kama ni mchafu kiasi hicho wewe. Hivi nilikuita hapa kwa ajili ya kazi ama kwa ajili ya kunichafulia nyumba yangu? Ulivyo mjinga na mpumbavu. Simu yako imejipiga na nimesikia kila kitu ulichokuwa unakifanya. Ulizani sitajua. Ila Mungu akiamua kumuumbua mjinga, kama umeweza kutoka na wakubwa zako, utashindwa nini kumfanyia ubaya Hamida, muhaini wa wanawake mkubwa wewe? Toka mbele yangu.
Wewe.
Eleza shida yako iliyofanya nisimamishe hapa.
Kama nakujua vizuri, naomba kukuuliza, wewe Belina ni nani kwako na una mahusiano naye kivipi?
Belina ni malaya kama malaya wengine.
Na maana gani kusema hivyo?
Haina maana yote kukuelewesha kwa sababu ukweli unaujua wewe.
Nisikilize, Belina ni nani yako?
Nakwambia bro, nakwambia Belina ni mke wangu mimi. Ile mimba ni yangu mimi bro. Na hata Belina kuja kwako wewe kwa ajili ya ile nyumba. Samehe bro.
Yaani Luna, poleni sana.
Pole kwa kipi?
Kwa maana hujui yaliyomkuta huyo ndugu yako Gumbo. Ni anakumbuka shuka kumekucha. Sisi tulimwambia akatuona sisi ni wambea sana yani. Akati sisi ndo tunaolijua yani hili jiji. Tukamwambia unaambiwa demu wako, lakini hakutuelewa. Cha ajabu sasa, eti kamfukuza mke wake. Alafu wamegawana. Hivi wewe Luna, unashindwa kumshauri mwanaume mwenzio? Eh? Eti kamfukuza dada mtu, kamwacha mdogo mtu. Alijua alivyomfukuza mke wake itakuwa ni siri. Kumbe watoto wanafahamu. Si siri tena. Yaani nyie mnanichekesha sana. Ha!
Isha kwa kizaizai sasa.
Kiukweli mimi sitambui chochote. Maana hata mimi niliamini kwamba ule mtoto ni wa kwangu. Na mpaka sasa sitambui aliko. Ila tu alichoniambia kwamba nisijisumbue, yule mtoto sio wangu na wala sio wako.
Sawa, mimi naweza nikakuelewa wewe, lakini kuna siku utakutana na mwanaume ambaye ana wivu, hana uelewa kama unavyoweza kunizania mimi, na ana hasira za karibu. Anaweza kukuzuru kwa kitendo cha wewe kusimama na mke wake kwa eneo kama lile.
Nimejifunza kitu. Mwanamke sio kumwamini kabisa.
Hapana, si wanawake wote, bali ni Belina mwenyewe pamoja na wewe ambaye uliweza kumruhusu mke wako awe na tabia kama hiyo. Nikikuangalia wewe na kuona kabisa ni kijana ambaye mpambanaji na una nguvu. Ulitakiwa upambane kuhakikisha kwamba unalea familia yako, lakini nasikitika kwa kuwa wewe uliweza kuruhusu kuuza utu wako pamoja na wa mke wako kwa sababu ya mali tu.
Haiwezekani dadangu aondoke na aache vitu vyote hivi. Nitahakikisha shemeji namweka hapa, na kila kitu alichoniambia dada kuwa shemeji anakimiliki, nitakimiliki mimi. Siwezi kukubali nirudi kijijini nikachakazwe na mashamba. Tutabanana hapa hapa.
Karibu.
Yaani wewe, siamini kwa kile nilichokisikia. Hivi ni wewe kabisa Zai? Hivi unasubutu vipi kufanya jambo kama hilo?
Abi, kwani kuna nini?
Zai, sikutegemea kabisa unaweza kufanya uchafu tena na mlinzi. Mlinzi wa getini kwangu ambaye hana thamani yoyote, hajasoma, hana hela. Hivi unadhani wewe Ruta atakupa kitu gani? Hapo ulipo upo ndani ya ndoa una changamoto kibao, bado unaenda kuongeza mikosi na changamoto ya kulala na walinzi wa getini. Hivi kweli? Sikutegemea kwa hicho ulichokifanya.
Abi, wewe kuna kitu ambacho bado hujakielewa. Mimi na Ruta.
Kwa taarifa yako tu, simu ya Ruta ilijipiga na nikasikia kila kitu mlichokuwa mnakifanya.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी, मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी, Na mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata